Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia Musa Basuka ambaye ni mchimbaji mdogo na mkazi wa Manyanya wilayani Chunya kwa tuhuma za kumuua rafiki yake Isa Mohamed kwa kumpiga ngumi kichwani wakati wakibishana kuhusu zamu ya kupika. Kundi la wapiganaji wa Hamas limekabidhi miili ya Waisraeli wanne waliofariki wakiwa mikononi mwao, akiwemo mama na watoto wake wawili. Na katika michezo, mashabiki na wadau wa soka jijini Dar es Salaam wafunguka namna waamuzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara wanavyoendesha mechi, huku wakizitaka mamlaka husika kuchukulia hatua suala hilo kuondoa malalamiko yanayoendelea.
Na mtazamaji, ikiwa leo ni tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2025, karibu katika habari usiku huu kutokea hapa Channel 10 Plus. Mimi ni Filipina Ndwata ambaye niko tayari kukuangazia habari za kutwa nzima ya leo. Na katika upande wa habari za michezo na burudani utakuwa naye Kiongo Beriani Lulu Ali, yeye atakufahamisha zaidi katika upande huo. Mtazamaji, karibu. Na moja kwa moja mtazamaji, habari yetu inaanzia huko mkoani Mbeya. Jeshi la polisi mkoani Mbeya linawashikilia watu sita kwa makosa tofauti akiwemo Musa Suka mkazi wa wilaya ya Chunya kwa tuhuma za mauaji ya rafiki yake ambaye walikuwa wakibishana zamu ya kupika chakula cha jioni. Taarifa hii inaangaziwa na Epimachus Apolinari.
Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Mbeya, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya SP Wilbert Siwa amesema katika tukio la mauaji mtuhumiwa alimpiga rafiki yake ngumi ya kichwani baada ya ubishi uliotokea kati yao.
Tukio hili limetokea Februari 18, 2025 katika kitongoji cha Manyanya, wilaya ya Chunya, baada ya mtuhumiwa Musa Basuka miaka 30 kumpiga ngumi kichwani aliyekuwa rafiki yake aitwaye Isa Mohamed miaka 30 ambaye walikuwa wakiishi naye chumba kimoja. Chanzo cha tukio hili ni mzozo uliotokea baina yao wakiwa kwenye chumba walichopanga ulitokana na ulevi wakibishania zamu ya kupika chakula jioni, ambapo marehemu alikuwa na jukumu la kupika na mtuhumiwa alikuwa na jukumu la kuchota maji.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Epimachus Apolinari, Channel 10 Plus.
Naam, shukrani Epimachus Apolinari kwa taarifa hiyo kutokea huko mkoani Mbeya. Na mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine kutokea huko DRC. Serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo imeomba msaada wa kijeshi kutoka Chad kwa ajili ya kupambana na waasi wa M23 wanaozidi kujiimarisha mashariki mwa nchi hiyo. Tupate undani wa taarifa hii.
Haya yanajiri baada ya waziri anayeshughulikia masuala ya kikanda wa DRC kukutana na rais wa Chad Mahamat Idriss Déby akimwakilisha rais wa Kongo Felix Tshisekedi kwa ajili ya kujadiliana masuala mbalimbali likiwemo suala la hali ya usalama DRC. Chanzo cha kuaminika kutoka serikali kimeliambia shirika la habari kuwa DRC imeomba msaada wa wanajeshi kwa ajili ya kwenda kupambana na waasi wa M23. Hata hivyo, chanzo hicho ambacho hakijataka kujitambulisha kwa sababu za ndani hakijatoa maelezo zaidi kuhusu ushirikiano huo. Msemaji wa serikali ya Chad, Kasim Sherif, hakujibu ombi la kutoa maoni yake kuhusu hili, huku msemaji wa Rais Tshisekedi, Tina Salama, amesema hana taarifa yoyote kuhusu suala hilo. Itakumbukwa wiki iliyopita waziri wa mambo ya nje wa Chad alisema wao kama nchi kupeleka msaada wa kijeshi DRC ni taarifa za tetesi. Shabani Mpute, Channel 10 Plus.
Huko nchini DRC. Na sasa tuangazie taarifa nyingine kutokea hapa nyumbani. Familia ya watu watano ambao ni wakazi wa mtaa wa Mbamba kata ya Kwamagome katika halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga haina mahali pa kuishi baada ya nyumba yao kuteketea kwa moto. Kutokea mkoani Tanga, Ernest Mbezi anaripoti taarifa hii.
Akielezea tukio hilo la moto ambao umesababishwa na mtoto wakati akiua wadudu kwenye nyumba yao kwa kutumia moto, baba wa familia hiyo amesema:
Mimi nilikuwa shambani, mke wangu na mtoto wangu walikuwepo hapa nyumbani. Mke wangu akatoka kidogo, alikuwa na mtoto na homa, akasema ngoja nifuate mtoto huyo aje ameze dawa kama saa 8 hivi. Kwenda kule hapa kaacha watoto wawili.
Ambao alikuwa anacheza hapo nyuma. Wale watoto wawili, mmoja akatoka kaenda chooni na mmoja akakimbia ndani akachukua kijinga cha moto akaja akachoma nyigu ilikuwa kwenye nyumba. Sasa ile nyumba ndio ikapata moto.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mbamba Shaban Omari pamoja na baadhi ya wananchi wanaeleza hatua walizochukua baada ya kutokea kwa tukio hilo.
Na mimi nikaja hapa kwenye hili tukio, lakini kufika hapa nikawakuta kweli wananchi wako hapa na kweli wamejitahidi sana kujitokeza ili kumwangalia mwenzetu kwa athari aliyoipata. Lakini hapo hapo na mimi kama kiongozi nikajaribu kuhamasisha watu au wananchi ili kwamba jamani, mwenzetu kapata tatizo kama hili, naomba jamani tumchangieni kuanzia sasa hivi. Kwa muda huu hana sehemu ya kulala, hatakuwa hana chakula.
Na sasa hivi hawana pa kuishi, wanalala pembeni kidogo ya nyumba hii ya kwao iliyoungua. Kwa hiyo naomba wadau ambao hili swala limewagusa waweze kuwasaidia ili kwa haraka iwezekanavyo wapate sehemu ya makazi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni Musa Mkombati, baada ya kutembelea familia hiyo ambayo mpaka sasa haina mahali pa kuishi, amesema.
Kimsingi mimi nimekuja kama diwani wa eneo hili, nimeguswa. Mtetezi wa mama ameniambia kuna uhitaji wa daftari 21 kwa ajili ya watoto wetu wale ambao madaftari yote yameungua. Leo nitakabidhi daftari 21 pamoja na kalamu. Lakini kwa kutambua pia kwamba wenzetu hao wamepoteza mpaka chakula, tumekuja kwa kuanzia na kiroba cha sembe kiko hapo, tutakabidhi ili wenzetu waendelee kujistiri wakati tukiendelea kuhangaika kutafuta malazi yao.
Nimshukuru kwa niaba ya familia kwa kujali kwanza elimu kwamba watoto wameunguliwa na uniform, lakini pia madaftari, ameweza kuleta madaftari kama hivi. Ni viongozi wachache sana. Lakini pia akaona bila chakula elimu haiwezi kwenda na hawawezi kuishi.
Mimi ni Ernest Mbezi, Channel 10 Plus.
Naam, baada ya taarifa hiyo kutokea huko wilayani Handeni mkoani Tanga, na sasa tuangazie taarifa nyingine kutokea huko mkoani Manyara. Zaidi ya wananchi 1000 wa kijiji cha Ruvuremiti wilayani Simanjiro mkoani Manyara wameondokana na adha ya ukosefu wa maji safi na salama kwenye eneo lao waliokuwa na kero iliyosababisha kutumia maji yanayotuama kwenye madimbwi baada ya mvua kunyesha na pia kwenye mito ambayo maji hayakuwa salama kwa afya zao. Elia Kimani anatutaarifu zaidi.
Mwarobaini wa changamoto hiyo umepatikana kutoka kwa binti mzawa anaitwa Iwo Kisaetwa mara baada ya miaka mingi ya kusota elimu iliyompa mwanga na hatimaye kutafuta wafadhili kwa ajili ya kusaidia kutokana na kadhia hiyo na hatari ya kupatwa na magonjwa mlipuko.
Na najua mama zangu wanachokipitia miaka tangia nimezaliwa mpaka hii, kwa sababu hata mimi mwenyewe nikiwa nikichota maji nikiwa msichana mdogo, naenda kuchota maji na mapunda, narudi nyumbani kilomita ngapi, maji yenyewe ni ya mto Pangani. Haiko protected anywhere. Inapita tu, mtu anafanya anachotaka. Tunaenda kuchota hivyo hivyo, wamama wanafikisha maji nyumbani baada ya kutembea kilomita nyingi, wanarudi jioni bado maji yenyewe sio masafi, wanapika haya hayo maji, hawachemshi. Kwa hiyo nilipopata elimu nikasema narudi nyumbani, lakini mradi wa kwanza kufanya na nafanyaje? Nikafungua shirika na tukafanikiwa kupata wafadhili wawili watatu, ndio hii tumefikisha mradi huu nyumbani. Vijana wenzangu, mkipata elimu Mungu akawasaidia. Najua kupata elimu pia ni ngumu, kuna changamoto, lakini ukifika sehemu ambayo umefika sehemu ambayo inaweza ukasema sasa mimi nimesoma, nina kazi, nina kibarua changu, jaribu tu kukumbuka ulikotoka.
So we should all work toward that goal, helping each other know that by working together we can devote ourselves to making life a little bit better. And this borehole and this water source is going to be a wonderful example of that.
Wanawake wa hapa Ruvuremiti hususan wa kitongoji cha Urbili hawana kumbukumbu nzuri ya badan katika huduma ya maji, kwani ili kupata maji huwalazimu kutembea umbali mrefu kwa kutumia mnyamakazi punda. Haijalishi wanafuata maji salama, lakini ilikuwa ni ili mradi wapate maji.
Maji tunatumia kilomita 10 kwenda kuchukua maji. Maji yenyewe si masafi. Maji yenyewe humo ndani kuna mwamba, kiboko. Hivyo sasa hivi sisi tunamshukuru Mungu sana.
Hali itakuwa nzuri, tutakuwa kwenye hali nzuri sana, kwa sababu tutakuwa tunachota maji kwa urahisi na kwa usalama.
Hasa ambayo wakina mama waliokuwa nayo walikuwa na changamoto kubwa sana. Hapa mpaka mama afike kule mtoni Ni zaidi ya kilomita 10. Na katika hayo maji ambayo wanaenda kuchota sio salama, sio maji ambayo ni mazuri, lakini pia kuna wanyama wakali kama mamba. Kwa hiyo walikuwa wanapata changamoto kubwa sana. Imekuwa ni mkombozi wa kina mama wengi wa kitongoji hichi cha Orubili. Hapa kuna wakazi zaidi ya 1000 na ambao sasa watanufaika kwa ajili ya mradi huu wa maji.
Ni kawaida katika jamii ziishio kijijini hususan za kifugaji kuona wanawake ndio hulazimika kutafuta huduma hiyo, jambo ambalo huenda likawa linaathiri ustawi wa jinsia hiyo na jamii yote kwa ujumla ambayo huhudumiwa nao. Kutoka eneo la Ruvu Remiti wilayani Simanjiro mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10 Plus.
Naam, ni mwandishi wetu huyo kutokea huko mkoani Manyara, Elia Kimani. Na mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine. Kundi la wapiganaji wa Hamas limekabidhi miili ya Waisraeli wanne waliofariki wakiwa mikononi mwao, wakiwemo Shiri Bibas na watoto wake wawili Arieli na Kfir aliyekuwa na miezi 9. Mwanamke huyo na wanaye walitekwa nyumbani kwao katika mji wa Kibbutz Nir Oz Oktoba 7 mwaka 2023. Mwili mwingine uliokabidhiwa ni wa Oded Lifshitz ambaye alitekwa akiwa na mkewe Yocheved Lifshitz kabla ya mwanamke huyo kuachiwa na Hamas Oktoba 24 mwaka 2023. Miili hiyo imekabidhiwa ikiwa kwenye majeneza meusi katika mji wa Khan Yunis ambapo ilipokelewa na maafisa wa Msalaba Mwekundu ambao walikabidhi kwa wanajeshi wa Israel. Mamia ya Waisraeli walikusanyika barabarani wakiwa na bendera pamoja na picha za watoto waliouawa wakiwa wanarudishwa nyumbani kwao. Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, moja kwa moja tuelekee mkoani Kagera. Mamlaka ya udhibiti wa mbolea Tanzania TFRA imeutaja mkoa wa Kagera kuwa ni miongoni mwa mikoa ambayo wakulima wake hawatumii mbolea za viwandani kwa wingi kutokana na uwepo wa imani potofu kuwa mbolea hizo zinachangia kuharibu ardhi, hali ambayo imesababisha kushuka kwa uzalishaji wa mazao mbalimbali ikiwemo zao la kahawa. Tupate undani wa taarifa hii.
Kutokana na changamoto hiyo, bodi ya wakurugenzi ya TFRA imewatembelea baadhi ya wakulima wa kahawa mkoani Kagera wanaotumia mbolea za viwandani na ambao hawatumii mbolea, na wamebaini mafanikio makubwa kwa wakulima ambao wanatumia mbolea, huku wakulima hao wakisema changamoto kubwa kwa wenzao ni ukosefu wa elimu juu ya matumizi sahihi ya mbolea.
Na kwa bahati mbaya sana sehemu hizi watu wana imani kwamba ukitumia hizi mbolea za viwandani unaharibu ardhi, kitu ambacho sicho. Mbolea za viwandani ni mbolea kama mbolea zingine za wanyama, ni nzuri tu, zinaongeza kipato, zinaongeza mazao. Kwa hiyo ni muhimu sana kutumia.
Unavyofanya bajeti zako za kila siku na kilimo kitengee bajeti yake. Mimi natakiwa kulisha, nimekuambia mwezi wa 3 tarehe 15 naanza kufanyaje? Kulishia. Tayari nimeshakuwa na bajeti yangu.
Watakaosikia ujumbe huu wachukue hatua. Kwanza wapande mibuni kwa maelekezo ya kitaalamu, alafu watumie mbolea za viwandani ili kuongeza kipato zaidi.
Mkurugenzi mkuu wa TFRA amesema kiwango cha matumizi ya mbolea kwa wakulima mkoani Kagera bado kipo chini, ambapo kwa sasa wanatumia chini ya 1% kwa mwaka ukilinganisha na mikoa mingine.
Bado ni maeneo ambayo matumizi ya mbolea yako chini, kwa hiyo kuna kila sababu ya kutafuta namna ambavyo tunaweza tukashirikiana kwa pamoja kuongeza matumizi ya mbolea katika maeneo yetu.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya TFRA Dr. Anthony Diallo akiwa katika taasisi ya utafiti wa kilimo TARI Maruku mkoani Kagera amewataka wataalamu hao kuendelea kutoa elimu kwa wakulima juu ya umuhimu wa matumizi ya mbolea za viwandani.
Lakini ukweli ni kwamba nyinyi mtatusaidia sana kuwabadilisha wakulima wetu wakubali matumizi ya mbolea kwa sababu ya kuongeza productivity.
Kutoka hapa katika shamba la kahawa Bukoba mkoani Kagera, mimi ni Mrisho Sadik.
Naam, shukrani Mrisho Sadiki. Na sasa tuelekee huko mkoani Mbeya. Jeshi la polisi jijini Mbeya limewakamata watu watano akiwemo meneja wa LBL Mbeya kwa kosa la kuendesha mchezo wa upatu bila kuwa na kibali kutoka Benki Kuu ya Tanzania kama sheria inavyoelekeza. Rose Chapewa ana taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi wa polisi ACP Wilbert Siwa, anasema katika uchunguzi wa awali unaonesha kuwa kampuni hiyo imekuwa ikikusanya fedha kwa njia ya mtandao kutoka kwa wananchi bila kufuata taratibu za kisheria na kuwataja watuhumiwa.
Gerard Masanja miaka 31, meneja wa kampuni ya LBL Mbeya, mkazi wa Nsalaga. Wa pili ni Safina Mwamwezi miaka 23, sekretari mkazi wa Ituha, na watatu ni Eda William miaka 29, mkazi wa uwanja wa ndege wa zamani. Yohana Mkinda miaka 29, mkazi wa Tukuyu. Maklini Sinkala miaka 23, mkazi wa Nsalaga. Wamekuwa wakituma link maalumu ya wateja ili kujiunga mtandaoni na kisha wateja hutakiwa kulipa fedha kuanzia shilingi 50,000 hadi shilingi 540,000.
Nimezungumza na kaimu mkurugenzi wa Benki Kuu ya Tanzania tawi la Mbeya, Graciana Bemea, anaeleza sheria ambazo zimekiukwa.
Sheria namba 171A ya kanuni za fedha sura namba 16 ambayo ilifanyiwa marekebisho mwaka 2022. Sheria hii inakataza kuendesha biashara ya upatu. Sheria nyingine ambayo inakataza ni kujihusisha na biashara kuweka amana pasipokuwa na leseni ya Benki Kuu ya Tanzania. Hiki ni kifungu namba 6 cha kwanza 1-2 cha sheria ya Banking and Financial Institution Act ya mwaka 2006. Kifungu kingine ni kifungu namba 5 na 14 cha sheria ya mfumo wa malipo ya fedha ya mwaka 2015. Kifungu kingine ni cha namba 12 cha sheria ya utakatishaji wa fedha ya mwaka 2020-2022.
Mbali na sheria, akaeleza madhara anayoweza kuyapata mwananchi.
Na mtazamaji, na sasa tuangazie taarifa nyingine kutokea huko mkoani Iringa. Wananchi zaidi ya 20,000 katika kata ya Kitwiru iliyopo katika halmashauri ya manispaa ya Iringa kupitia mpango wa kunusuru kaya maskini TASAF wamejengewa kivuko kwenye moja ya maeneo korofi katika kata hiyo na hivyo kutatua kero ya muda mrefu iliyokuwa ikiwakabili wananchi hao kuvuka kwenda upande wa pili hasa nyakati za mvua. Clement Sanga anatutaarifu zaidi.
Afisa mtendaji wa kata ya Kitwiru Ahmed Zahoro akisoma taarifa ya mradi huo mbele ya ugeni huo amesema kivuko hicho kimejengwa katika barabara yenye urefu wa mita 70 kwa gharama ya shilingi milioni 24 kutoka mpango wa TASAF.
Barabara yenye urefu wa mita 70 kukamilishwa kwa mafanikio makubwa, ambapo hadi sasa mradi wa kivuko unaendelea kutumika kama ilivyokusudiwa. Mradi ulitekelezwa na walengwa 135 ambao uligharimu kiasi cha shilingi milioni 24 na laki tatu. Ilikuwa ni ujira wa wanufaika walengwa wa miezi 6.
Yaani hapa tulikuwa na shida sana kwenye kivuko hiki. Maji yalikuwa yanajaa mpaka kule kwenye nyumba ile kule. Watoto wakienda shule usipowafuata wanabaki huko huko.
Hii sehemu ambayo tumesimama ni mtaa ambao huwa unakuwa blocked. Huwa huwezi kupita mvua ikinyesha, huwa huwezi kufanya shughuli yoyote. Kama mvua ilikuwa ikinyesha huko upande ule mjini, basi utegemee utabaki upande ule na wa huko watabaki upande huu.
Serikali kupitia naibu waziri ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Deus Clement Sangu imesema imeridhishwa kwa kiasi kikubwa na mradi huo wa kivuko.
Sasa sisi tukasema kupitia programu ya TASAF wale wale walengwa kwa fedha kidogo wanaweza wakafanya maajabu ya kuibadilisha jamii. Leo hii nimeona kwa macho yangu na nimeridhika. Fedha hizo milioni 24 tungemtafuta mkandarasi ingeishia pengine kubeba mawe tu na simenti, daraja tusingepata kwa maana ya kivuko.
Mimi ni Clement Sanga, Iringa.
Naam, Clement Sanga, shukrani kwa taarifa hiyo.
Naam, shirika la Global Peace Foundation kwa kushirikiana na serikali za mikoa ya Lindi na Ruvuma limeanza mkakati wa kuimarisha ulinzi na usalama wa wananchi kupitia mradi wa jamii shirikishi kwa uzalendo na ulinzi kwa lengo la kuzuia vitendo vya kihalifu kwenye baadhi ya wilaya za mikoa hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Wakiongea wakati wa uzinduzi wa mradi huo utakaotekelezwa kwa kipindi cha mwaka mmoja kwenye wilaya ya Nachingwea mkoani Lindi pamoja na wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Global Peace Foundation pamoja na balozi wa Uholanzi hapa nchini wamesema.
Malengo makuu ya huu mradi ni kuboresha masuala ya ulinzi na usalama kwa kuwashirikisha wanajamii wakiwemo wanawake na vijana, jinsi gani wanashiriki katika ulinzi na usalama wa jamii zinazowazunguka. Kazi ya kwanza ya mradi huu ni kutengeneza mtaala na kitabu ambacho kama moduli kitatumika kuelekeza na kufundisha jamii na hawa polisi jamii.
It's very inspiring to see that everybody was here and that there is also from, let's say, the authorities, also the regional commissioner, everybody is really engaged and is helping each other, listening to each other, and this is really a community approach, and that's why we are also happy to support this and be your partner in security in the longer term.
Kwa upande wao, wakuu wa wilaya za Nachingwea na Nyasa wanaeleza umuhimu wa mradi huo katika kuimarisha ulinzi na usalama kwenye maeneo yao.
Ukanda huu wa kusini, hasa hasa huu maeneo ambayo sisi tuko jirani na nchi ya Msumbiji, wakati mwingine hakuna hali sio nzuri, na wakati mwingine vijana wetu au watu wetu wanakuwa wanapewa ushawishi mbalimbali katika kutenda mambo ambayo sio sahihi. Kwa hiyo kuja mradi huu ambao unaonyesha jamii inatakiwa ishiriki na ionyeshe uzalendo wa hali ya juu na kutunza amani.
Ninaamini kabisa kwamba mradi huu utakuwa ni msaada mkubwa kutusaidia katika kuhakikisha swala ya ulinzi na usalama na kukuza uzalendo katika maeneo yetu ukanda huu wa kusini.
Mimi ni Ernest Mbezi, Channel 10 Plus.
Na mtazamaji, na sasa tuangazie taarifa nyingine. Abiria wa ajali ya ndege ya flight 4819 ya Delta Airline waliopata mshtuko mkubwa baada ya ndege hiyo kugeuka chini juu ilipotua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Toronto Pearson wanatarajiwa kulipwa fidia na shirika hilo. Kwa kujali ustawi wa wateja wake, shirika la Delta Airline limetangaza kutoa zaidi ya milioni 78 za Kitanzania kwa kila abiria kama fidia bila masharti yoyote. Tukio hilo lilitokea kutokana na hali mbaya ya hewa na upepo mkali, lakini kwa bahati nzuri abiria wote 80 waliokuwemo waliokolewa salama. Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, turejee hapa nyumbani. Ili kupunguza malalamiko ya wananchi katika sekta ya sheria na mrundikano wa mashauri mahakamani, serikali imekusudia kuanza kutoa msaada wa kisheria mkoani Mbeya kupitia kampeni ya Samia Legal Aid kwa lengo la kuwasaidia wananchi wasiokuwa na uwezo wa kumudu gharama za mawakili. Tupate taarifa kamili.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera amesema msaada wa kisheria unatarajiwa kutolewa mkoani Mbeya kuanzia Februari 24 mwaka huu, ambapo utadumu kwa muda wa siku 10, na kuwataka wananchi wenye changamoto za kisheria kujitokeza kupata huduma hiyo, huku wakili wa serikali mkuu kutoka Wizara ya Katiba na Sheria Emmanuel Mbega amesema katika maeneo ambapo huduma hiyo imefika, changamoto kubwa ni mirathi, migogoro ya ndoa na ardhi.
Wananchi wote wa mkoa wa Mbeya, hasa wanaume, kama mwanaume unanyanyaswa ndani ya nyumba, ni vyema utoe taarifa ili uweze kupata msaada wa kisheria na uje katika eneo ambalo tutakuwa tunashughulika na jambo hili. Nafahamu kuna baadhi ya wananchi wengine hasa wanaume wanapigwa, lakini wanavumilia kimya kimya. Sasa muda wa kuvumilia kimya kimya, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta suluhisho. Ni muda wa kwenda kusemelea kwa wanasheria na mawakili.
Kampeni hii inatekelezwa katika maeneo mahususi ambayo ndiyo hasa yenye migogoro na ambayo wananchi wanakumbana nayo. Migogoro ya ardhi, migogoro ya mirathi, migogoro ya ndoa, ukatili wa kijinsia, haki za binadamu, lakini pia na matukio muhimu ya kibinadamu yakiwemo usajili wa vifo, usajili wa vizazi.
Wananchi mkoani Mbeya wamepongeza ujio wa msaada wa kisheria na kudai kuwa wananchi wa hali ya chini wanadhulumiwa haki zao, wakidhaniwa kuwa hawawezi kuchukua hatua zozote za kisheria kutokana na upeo wao mdogo wa masuala ya kisheria Pamoja na hali duni ya kipato.
Dhuluma kwa labda mtu anaweza tu akakudhulumu, akaamua tu kukudhulumu kwa kuwa wewe hauna kipato, anajua huyu hawezi kunipeleka popote, nitamdhulumu atanifanya nini? Kwa hiyo mimi namshukuru tu Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwa kuwa ameamua kutusaidia sisi wenye kipato cha chini.
Akaja mtu ambaye mwenye uwezo wa hali ya juu, na wewe eneo lile wenda umeshindwa kulifuatilia kwa sababu ya kipato, akawa na yeye ana kipato zaidi ya wewe, akatumia uwezo wake wa pesa kukunyang'anya lile eneo na wewe kukosa haki yako ya msingi.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10 Plus.
Na kwa taarifa hiyo kutokea huko jijini Mbeya, ndivyo ambavyo inatamatisha katika upande wa habari za kitaifa pamoja na kimataifa. Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa ya habari kutokea hapa Channel 10 Plus. Mimi ni Filipina Ndwata na hivi punde utakuwa naye Kiungo Biriani Lulu Ali, yeye atakufahamisha huko katika upande wa habari za michezo pamoja na burudani.
Naam, shukran sana Filipina Ndwata kwa habari hizo za kutwa nzima ya leo. Nami niko hapa kujuza katika upande wa michezo na burudani. Mimi ni Kiungo Biriani Lulu Ali, karibu. Wakati ligi kuu soka Tanzania bara ikiendelea kushika kasi, ikiwa ni mzunguko wa 20, mashabiki na wadau wa soka jijini Dar es Salaam wameeleza hisia zao kuhusiana na maamuzi ya waamuzi wanaochezesha mechi za ligi kuu hadi sasa. Taarifa kamili na mwanamichezo wetu.
Wakizungumza na kamera za Channel 10 Michezo, mashabiki hao wameeleza kuridhishwa na maamuzi ya waamuzi, japo wapo wanaokiri kuwa uwepo wa changamoto mbalimbali za ndani na nje ya uwanja zimekuwa zikichochea baadhi ya maamuzi mabaya.
Ila marefali wetu wamekuwa ndo watu wa kwanza kwa kuharibu mpira wetu Tanzania. Sasa sijafahamu kwa sababu hawa marefa wana unazi na vilabu fulani au vipi, hapo ndo bado sijapata kujua hapo. Ila marefali wetu wanaharibu sana changamoto wa mpira wetu.
Naridhishwa kwa sababu uamuzi ni taaluma. Kwa kama ni taaluma, maamuzi yako ni taaluma yake, anakuwa yuko sahihi. Kwa sababu mchezo wa mpira sio kama mwendesha boda boda au anauza karanga, atapima kusema mimi karanga hizi nauza hivi, nafanya hivi, nafanya hivi, anasimamia sheria. Sasa akijitokeza mtu ambaye atakuwa na memorandum kusema pale angefanya hivi, pale angefanya hivi, watu kwenye taaluma yake, mimi naona ni sawa.
Itakuwa ni kupunguza tu changamoto zilizokuwepo, lakini sana sana ambapo marefa wanakuwa wanazungumziwa sana sana ni hizi timu kubwa zikicheza. Unajua kuna hizi timu ndogo watu wengi sana hawazifuatilii. Watu kubwa sana wanapenda kufuatilia mechi kubwa, akicheza Simba, akicheza Azam, akicheza Yanga.
Fali bwana, marefali wa Tanzania bwana wanaharibu ladha ya mpira. Kihalisia yani. Wanaharibu ladha ya mpira kwa sababu ni matokeo kama matokeo timu ipe iache icheze, tuangalie uwezo wa timu inashinda shinda vipi, umeona.
Waamuzi ni binadamu na waamuzi wamewekwa katika pichi wachezeshe inavyotakiwa na wanachezesha inavyotakiwa. Tatizo kubwa sio waamuzi, tatizo liko katika udhamini wanaoendesha, wadhamini wanaoendesha katika ligi.
Kwa mfano kama ukizungumzia marefali wanakuwa na mapenzi ya timu fulani, anaenda sehemu fulani kuchezesha timu fulani, labda kama mfano Yanga na Namungo, Yanga na timu yoyote ile, wakaenda kuchezesha, wanakuwa na mapenzi ya timu fulani.
Waamuzi wetu waendelee kusoma zile sheria 17 za mpira zilizowekwa. Nadhani kuna baadhi ya waamuzi huwa wanaamua kwa mahaba. Unajua waamuzi wetu wana timu zao wanazozipenda. Yaani ujue kama unafuatilia mpira, hakuna maamuzi ambayo yashaye kutoka yakaifaidisha timu pinzani ambayo inacheza na Simba au Yanga.
Shabani Mpute, Channel 10 Michezo.
Na mtazamaji, wachezaji wa zamani wa klabu ya Simba, Simba Veterani, wameomba wanachama wa klabu hiyo kuwasaidia mahitaji mbalimbali yatakayowezesha kushiriki vyema ligi kuu ya veterani inayoendelea, huku wakongwe hawa wa klabu ya Simba wanaongoza ligi hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Kikosi cha Simba Veterani kinatarajia kusafiri Ijumaa hii kuwafuata wapinzani wao klabu ya Uhuru Veterani ya Kilimanjaro, mchezo utakaochezwa Jumapili kwenye uwanja wa Ushirika mjini Moshi, ambapo baadhi ya wachezaji wa timu hiyo wanasema hali yao kiuchumi sio nzuri, hivyo tegemeo lao kubwa kwa sasa limebakia kwa wanachama wa klabu hiyo kwa lengo la kuwafanya wazidi kufanya vizuri kwenye ligi hiyo.
Wao sasa hivi wao ndio wanaosimamia na kushughulikia kila kitu. Kama kuna timu inataka kusafiri, ina maana waanze kutenga fungu iwe wanaikabidhi ili timu iweze kujiendesha kama zinavyojiendesha timu zingine, maanake zote ni Simba.
Safari ni hatua ni safari ya kijamii wadau ambao wako hapa mjini pia, kwa chochote ambacho mtu atawiwa kutoa tunamkaribisha, sababu timu yetu sisi tunajiendesha wenyewe, wachezaji tunaungaunga ili tuweze kusafiri.
Simba Veterani tayari imecheza michezo mitatu na kushinda michezo yote, huku ikiweka rekodi ya kushinda kwa ushindi mnono hadi sasa wa mabao 7-0 wakiifunga klabu ya Kibada Veterani ya Kigamboni jijini Dar es Salaam.
Zote ambazo tumecheza tumeshinda, na licha ya kushinda, licha ya matokeo tumeonyesha uwezo mkubwa. Lakini pia kuhusu hayo mambo ambayo yanatokea huko Moshi, mimi kama mwalimu mimi nimeandaa timu yangu. Habari kuna timu ilitoa timu uwanjani, sio refa anafanya hivi. Mimi kama mwalimu kwenye kichwa changu haipo sawa. Mimi naandaa timu kwa ajili ya kwenda kushindana na naamini nitafanya vizuri.
Hawa wazee usiona nalialia, hali mbaya huku Alolo apeche. Nikiwazungumzia Kwala afadhali hata wa Sunderland underline. Mchezaji kaja na bodaboda na jezi kazifunga kwenye bodaboda. Mchezaji star, simtaji jina maana sema oh Mzalamu kutoka linaingia nse. Lakini hawa kidogo afadhali. Sasa huku tunakokwenda tunataka tupate burudani. Nchi za wenzetu zote sasa hivi kuna ligi kama hii.
Ligi kuu ya Veterani ina jumla ya timu 18 ambayo inachezwa kwa mtindo wa makundi, ambapo hadi sasa kila timu imecheza michezo mitatu na klabu ya Simba Veterani ikiwa kileleni kwenye kundi A. Mimi ni Jumaa Abdurrahmani na hii ni Channel 10.
Na mtazamaji, mara baada ya taarifa hiyo, na sasa ni huu ni ule wasaa kuangazia kimataifa michezo, ambapo tunaungana na wanamichezo wetu kufahamu kinaga ubaga katika upande huo wa michezo kimataifa.
Ligi ya mabingwa barani Ulaya iliendelea hapo jana kwa jumla ya michezo minne ya mkondo wa pili, hatua ya mtoano kuwania kufuzu hatua ya 16 bora kupigwa. Katika dimba la Signal Iduna Park, Borussia Dortmund walilazimishwa sare ya bila kufungana na Sporting Club Lisbon ya Ureno. Kwa matokeo hayo, Dortmund anafuzu kwa jumla mabao 3-0 aliyopata kwenye mchezo wa kwanza. Mchezo mwingine uliokutanisha PSG dhidi ya Brest katika uwanja wa Parc des Princes na PSG aliibuka na ushindi wa mabao 7-0. Ushindi huo unawafanya PSG kutinga hatua ya 16 bora kwa jumla mabao 10-0. Nyasi za uwanja wa Philips Stadion ziliwahodhi PSV waliosubiri hadi dakika 30 za nyongeza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Juventus Turin baada ya dakika 90 kumalizika kwa PSV kuongoza mabao 2-1, matokeo sawa na yale ya Turin juma lililopita, na hivyo ubao kusomeka 3-3. Goli la dakika ya 98 liliwapa PSV tiketi ya kufuzu hatua ya 16 bora ya michuano hiyo. Mechi kali usiku wa jana iliwakutanisha Real Madrid na Manchester City, na Madrid wakaibuka na ushindi wa mabao 3-1, huku Kylian Mbappe akifunga hat-trick kwenye mchezo huo. Madrid wanafuzu hatua ya 16 bora kwa jumla ya mabao 6-3. Usiku wa leo michuano ya ligi ya Europa na Europa Conference itaendelea na tutakwenda kushuhudia jumla ya michezo 16 ikipigwa. Salum Pelembo, Kimataifa.
Naam, shukran sana Salum Pelembo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, huu ni ule wasaa kuangazia katika upande wa burudani, hasa tunaangazia hapa nyumbani jijini Dar es Salaam, ambapo usiku kwa kuamkia leo ulikuwa na heka heka zake jijini Dar es Salaam, ambapo watu mashuhuri mbalimbali wakiwemo viongozi wa serikali, waigizaji, wanamuziki na wachezaji mpira walimiminika katika usiku wa sherehe ya mwanasoka wa klabu ya Yanga Stephane Aziz Ki na mwanamitindo Hamisa Mobetto waliofanya sherehe baada ya kufunga ndoa. Mengi yamezungumzwa zaidi kuwapa hongera na kuwatakia mema katika maisha yao ya ndoa kama ambavyo wanafunguka.
Nawatakia kila la heri, jambo jema, Mungu awabariki sana. Tuko hapa kwa ajili yao, tunawatakia mafanikio mema ya.
Sawa sawa. Unaweza ukatuambia kidogo Kwa harusi ambazo zimefanyika Tanzania ikijumlishwa na yako na hii ya Hamisa Mobetto na Ziki, watu wamekuwa wakizifananisha pia kwa ukubwa na trend. Ni sawa, ipi unaona imezidiana?
Ano, hiyo sasa siwezi kusema ya nani ya nani. Harusi zote ni nzuri. Alafu harusi sio mashindano, harusi ni kitu kizuri. Yeah.
Sawa sawa.
Mimi nafurahi sana na watu wengi hawamjui Hamisa. Unajua sisi kwenye mitandao tunachohukumiwa na tunavyoishi ni tofauti.
Sawa sawa.
Hamisa kwangu ni moja ya wanawake niseme mahiri, ana akili, alafu yuko cooperative. Mimi Hamisa hajawahi kukosa shughuli yangu yoyote yoyote, hata iwe ndogo kiasi gani, nikimwambia anakuja. Kwa hiyo kwangu ni faraja. Lakini Aziz toka amekuja hapa amekuwa kijana wangu mahiri, ananiheshimu, ananipenda. Sasa mnapoona kapo aina hii hatuwezi kuiacha, na kwangu mimi leo ni siku nzuri sana.
I wish her all the best. Na kitu ambacho mimi watu hawajui, mimi na Hamisa waga tunapendana sana. Yeah, mwisho, yani nyuma ya carpet. Mimi na Hamisa waga tunapendana sana. I love her, she loves me, and yeah. So that's why I say to myself kwamba hata kama nitakuwa ni mbovu mbovu kiasi gani, ninaweza kumshauri tu ku live her life and she has to be happy, kwa sababu mimi siko kwenye ndoa. Kwa hiyo siwezi kumshauri. Hiyo ni kazi ya masomo. Yeah, hiyo ni kazi ya masomo. Masomo atafanya kazi yao. Na mimi what I can tell her as a sister, I just want her to be happy. Akiona kwamba hapati happiness aondoke. Akiona hapati happiness aondoke.
Naam, namna hiyo mtazamaji, ninahitimisha katika upande wa michezo na burudani. Sina la ziada kufikia hapo, nikurudishe kwake Filipina Ndoto, alikuwa nami Kiungo Biriani Lulu Ali.
Kiungo Biriani Lulu Ali, ndivyo ambavyo anatamatisha habari za michezo pamoja na burudani. Na mtazamaji, nami ndivyo ambavyo nakamilisha habari za kutwa nzima ya leo. Ulikuwa nami Filipina Ndwata. Uendelee kutazama vipindi vingine vinavyoendelea kutokea hapa Channel 10 Plus, na nikutakie usiku mwema. Kwa heri.